Yeah.
UnitalentShow.
Kwa majina naitwa Yusuf Haris Kiobia. Nimetoka chuo cha afya cha Hubert Kairuki Memorial University.
Msikilize Yusuf Haris, mmoja wa vijana wanaoliunda kundi la HKMU Crew.
HKMU Crew kwanza, yani to be honest, yani hilo sio jina ambalo tulipenda kutumia, ila kwa vile tu ilikuja short notice kwamba bwana oya mnabidi muwe na jina, ila yani sisi tulianza tu kama marafiki, yani kwa mimi na Jackton yule mshikaji mwingine, the other guy ambaye ananipigaga pia gitaa. Tulianza tu kama yani dance buddies, yani tukitoka hivyo nini tunacheza wote nini. Sasa baadaye tukaja tukakutana na watu wengine ambao wanacheza pale chuo, tukakutana na Hillary, tukakutana na dada yetu yule Edita, tukakutana na Nodi ambaye alikuwepo mwanzo wa mashindano ila mitihani na nini akashindwa kumalizia.
You know, young rich niggas. So we ain't really never had no old money. We got a whole lot of new money though. Hey! Raindrop, drip, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot, pot. We came from nothing to something, nigga. Hey! I don't trust nobody, grip the trigger. Nobody call up the gang and they come and get gang. Cry me a river, give you a tissue. Bad and
Kwa jina naitwa Hilary Henry, nipo chuo cha afya Kairuki, nasomea MD, niko mwaka wa 4.
Cleopatra, Didier Drogba,
Kinachotuweka pamoja sisi kama HKMU Crew ni urafiki na pia tunaishi kama familia.
Anayezingua kwenye kundi kiuhalisia, yani mimi naona ni mimi mwenyewe, kwa sababu unakuta wenzangu yani washajikusanya na nini. Sasa mimi unajua mimi na mambo mengi, mimi pia nacheza basketball. Kwa hiyo unakuta ule muda ambao sisi tumepanga tufanye mazoezi, mimi bado niko uwanjani. Kwa sasa mimi naishia kufika, kuna warudisha tena nyuma, tunabidi tuanze tena upya kwa sababu yangu mimi. Ila kwa uzuri tu kwa sababu na fast learning skills, yani naweza kujifunza haraka, yani step. Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi, ila yani mimi mwenyewe ndo najionaga kama ndo nayezingua.
Edita ndo mtu pekee ambaye ndo aliyeweza kujitoa na kuingia kwenye Unitalent. Wako watu wengine lakini kuna kina Irene Mzirai ambaye naye anajua kucheza na pia kuna watu wengine. Ila kwa Edita tulikuwa tumeanza naye tangia kipindi tuko kwenye Intermedical mpaka tukaja naye kwenye Unitalent. Sema kwa Irene alichelewa kidogo. Kwa na tukujua kama tunaweza tukaongeza mtu mwingine. Kwa pia pengine tungekuwa na dada wengine pia.
Yusuf, hebu tueleze chuo chenu kinatoa mchango gani kuhakikisha mnaishi ndoto zenu?
Actually mwanzoni tulivyokuwa tunaanza tulikuwa tunafikiria hivyo, ila sasa surprisingly yani tunapata support kubwa sana kutoka kwa chuo. Tuliitwa na Vice Chancellor, though hatukuweza kupata kuongea naye, ila tukaongea na DVCAC, tukaongea naye vizuri na akasema you have our full support na sisi hatuna shida na hiyo. Na pia tukaja tukajifunza kwamba unajua unaweza ukatumia pia kipaji chako kwa ajili ya kuelimisha wenzako kuhusu kinachoendelea duniani na magonjwa na nini. Kwa hiyo yani sio lazima kustick kwa ile conduct kwamba madaktari wao ni talentless people au ni watu fulani ambao wako strict hivyo. Yani tunajaribu kubadilisha huo muonekano kwa sababu dunia inabadilika.
Yusuf Haris bwana aliamua kucheza kama Pele hivi, kwani ni mshiriki kwenye kundi la HKMU Crew na anashiriki mwenyewe kama solo artist.
Darling, just dive right in and follow my lead. I found a girl.
Mimi nashiriki kama Solo artist na pia kama mmoja wa members wa group la HKMU Crew. Hiyo imetokea kwa sababu naweza nikafanya vitu vyote viwili, kwa sababu nilianza kufanya hivi vitu yani toka nilivyokuwa mdogo kama miaka 8.
Mimi naitwa Shani Kiobia, ni dada wa Yusuf Kiobia. Kwa kweli nilifurahi sana siku ya kwanza ambapo aliniambia kwamba anataka ashiriki kwenye Unitalent. Even though kidogo nilikuwa na wasiwasi kumwambia huko kwenye unachukua kozi ambayo ni ngumu kidogo utaweza, akasema haina shida, mimi naweza. Lakini kwa sababu pia ninamwamini na ninajua kwamba ana uwezo wa, yaani ana kipaji cha kuimba na kipaji cha kucheza, ilinitoa hofu kidogo pia, kwa nilikuwa na uhakika anaweza kafanya vizuri. Kwa nilikuwa na furaha sana.
You got it all going on with your body. You got it all, baby. Your papa Uganda, your mama Burundi. My African star, baby now. Umeumbwa ukaumbika. Yeah. Sura, shepu na tabia. So baby, tell me what you're into. With your fine face and your lips too.
Hebu tueleze kuhusu Jackton, mshiriki mwenzio kwenye dancing crew yenu, ambaye yeye huwa anakupigia gitaa ukishiriki. Mshakubaliana kwenye michezo ya pesa?
Sisi tushaelewana, sisi tunavyojua wenyewe. Kwa sababu yenyewe mwanzoni, yani the first audition nilienda mwenyewe. Audition inayofuata nikaenda naye. Sasa majaji ndo wakaja wakanipa ushauri kwamba ingekuwa vizuri ungeendelea naye.
Try kumfanya huyu jamaa uendelee kubaki naye kwenye competition, inaweza ikaendelea kukufanya ukafanya vizuri zaidi. Perfect man.
Na mimi nikachukua kama kitu kizuri kwamba wamenipa ushauri mzuri na mimi nikaona niendelee naye. Though sio kwamba yani ameanza kunipigia gitaa labda baada ya haya mashindano. Yani hayo mambo tumeanza toka zamani. Yani ndo ile tu urafiki yani kwamba bro mimi naimba, yeye anapiga gitaa, wote tunacheza. Kwa hiyo yani tukikaa hivi tumetoka kusoma, labda anapiga gitaa mimi naimba, au labda tumepiga mziki, tumeufili mziki fulani, tunaanza kucheza wote.
Yusuf kwanza ni mtondo. Ukimwona unaweza kujua, yaani unamchukulia kama mtoto fulani hivi ambaye mpole mpole, lakini ukikaa naye unagundua kwamba ni Yusuf ni mtundu. Yusuf ni mtundu na ana talent nyingi sana zilizojificha. Even though na yeye si mtu wa kupenda kujaribu vitu vingi, lakini naamini ana talents nyingi sana. Alianza kufanya hizi talent show muda mrefu. Kwa shule, alikuwa akishiriki kwa shule. Alisoma Nywera, alikuwa anashiriki hivi vya kuimba imba. Hapo ni akiwa preschool alikuwa anafanya hivyo vitu vya kuimba imba. Mara nyingi nyumbani alikuwa anapenda kuangalia music, katuni ikifika zile sehemu ambazo kuna sehemu zile katuni, mfano sijui kama Dexter ile ndo inaanza zile za kuimba, unaona anaimba, anaruka, yani kama ile anagelezea. Kwa hiyo Yusuf ameanza kuimba muda mrefu.
Wazazi wangu wamechukulia positively kuhusu mimi kujiingiza kwenye mambo ya sanaa na kwamba yani isi affect masomo yangu. Yani kwamba niwe nina plans nyingi katika maisha yangu huko mbele, kwa sababu huwezi ukaclaim maisha. Maana unaweza ukasema kwamba okay, mimi life plan yangu nataka iende hivi, ila kumbe kulikuwa kuna mlango mwingine ulikuwa umefunguka, wewe ukaufunga.
Unawaongelea vipi watu walioandaa mashindano ya Unitalent?
Kwanza nawapongeza kwa kukaa na kufikiri kitu kama hicho. Wanafunzi wanapokuwa shule wanakuwa wanahitaji na vitu vingine at least vya kuwa push zaidi na kufanya akili zao pia ziwaze zaidi, na uhakika wanapokuwa darasani na bado wanakuwa wana hiyo kuhitaji kufanya mazoezi, akili inakuwa inachangamka zaidi. Kwa mtoto anakuwa na uwezo wa kufikiri zaidi na zaidi.
Uzuri kuhusu HKMU Crew, kila mtu yuko so talented. Msemaji wa kundi Hillary anatueleza kidogo kuhusu shavu lake la kuonekana Fox.
Okay, for the first time kuhusu Fox, nilikuwa kwenye akaunti ya Niki, anaitwa Niki Fox. Kuna challenge alikuwa ameifanya ambayo inaitwa Who Are You Challenge. Then chini akaandika, okay, ambaye anaweza akafanya hii challenge ni nani? Then kwa mimi nilivyofikiria nikasema okay, kwa sababu mimi naweza nikatengeneza twins video, ngoja na mimi nifanye hii challenge lakini kwa njia ya twins.
All right, here we go. Here's another Who Are You challenge. This is from Hillary Henry on Instagram. It took him one day to get this whole routine down pack. And he is from...
Oh, boy.
You can do it. Remember the hint I gave you.
Africa.
Remember the hint I gave you.
Tanzania. Anyways, I thought this was super cool. He did the whole, two of him type of deal here with the editing. Shout out, extra props for the cool hat. And the fact that he's doing that all the way out there in Africa is just, it tickles me.
Yeah.
So keep the videos coming.
And while he's driving.
Kwa hiyo nilipokuja kufanya, then ikaja ika go viral. Baadaye alikuja kwenye DM yangu. Umeona? Akaniambia okay, unaishi wapi? Yaani maswali yale ili aje kuweka kwenye Fox, yani kwenye taarifa habari. Akaniambia mimi naishi Tanzania nini? Akaniuliza unapenda kula chakula gani? Sijui nini. Yaani maswali kama hayo.
Kwa majina naitwa Gilbert Henry, ni mdogo wa Hilary Henry. Pia niko chuo cha Tumaini Iringa. Kwa kweli kwa upande wangu mimi kama mdogo ni jambo zuri. Cause toka alipokuwa mtoto alikuwa na kipaji ambacho kipaji alikuwa anapenda kucheza na kufanya vitu vingine kama comedy na vitu vingine. Kwa hiyo mimi toka mwanzo nililiona, nikapenda, nikavutiwa. Nikawa namwambia wewe kama kaka, iko siku kipaji chako hiki unachokifanya leo kama mtoto, ipo siku kitakusaidia uweze kufika mahali fulani. Na kweli sasa hivi kaweza kuingia kwenye Unitalent na namuona tayari kashafika finali. Kwa hiyo ni jambo jema sana.
Kutokana na janga hili la COVID-19, yani coronavirus, baadhi ya vijana kwenye kundi hili la HKMU Crew wamelazimika kurudi mkoani wakisubiri hali kuwa shwari.
Kwa sasa hivi ufanyaji wetu wa mazoezi kidogo uko tofauti. Kuna wenzetu wengine wako mikoani. Kwa hiyo unakuta muda mwingine naweza nikatengeneza choreography au nikawa na idea then nikawatumia wenzangu. Umeona? Au sometimes tunaweza tukaenda kwa video call, mtu akawa anaonyesha step, mwingine ana practice hivyo.
Oh, unausikia? Ah, basi sikia, cheki jamaa anavyocheza afu.
Umeshake ananiona hapa eh?
Poa, unamuona? Unamuona? Ah, poa.
Mnatoa ushauri gani kwa Unitalent?
Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Unitalent, kwa wanafunzi kwa ujumla wa Kairuki na vyuo vingine, kwa walimu. Tunaomba support zenu.
UniTalent Show.
Okay. Nakupa degree bure, nina high skills na shahada nyingi zaidi ya shule. Moja ukiwa straight usikunje, ilo shavu usipunje, mnazima ngoma zetu kama bunge. Game iko simple on me, nikianza flex on beat ndo utaelewa maana real MC. Sijai kushuka, I'm right on list, so siwazi kuhusu promo cause what they want is what I give.
Kwa majina mimi naitwa Kelvin Peter Sauka. Ni mzao wa Arusha, nasoma AFM. Niko mwaka wa pili, nachukua Bachelor Insurance and Risk Management.
Sikiza, nikiwepo tu, hiyo ni dalili ya ushindi. Wanipe kick na snare, ni flow nionyeshe umimi, na sihitaji draw na score na force kuwini. Hawajui ho miupango katao kuwili huku bongo imagination za mamtoni, kweli tuna macho ajabu walionayo hawaoni. Wekaza vyako wenye mtaa ni wauni, huku ni kuhaso, yani ubunifu wa kubuni.
Katika watu walionipa motisha ya kuja kushiriki Unitalent, naweza nikasema ni marafiki zangu, kwa sababu wao ndo walinipa taarifa kwamba kuna mashindano ya Unitalent. So wakaniambia kuna haja ya kwenda kuchukua fomu kwenye ofisi ya wanafunzi. Kwa hiyo nikatoka siku hiyo nikaenda nikachukua fomu.
Nikajaza. At the first time ilikuwa so serious sana mimi na Unitalent, no. Ilikuwa tu ni kama vile nikachukue ili mradi wasije wakanikasirikia kwamba sijaenda. Lakini nilikuwa tunachukulia ni kama nimeenda kuchukua fomu ili niwafurahishe na vitu kama hivyo. Let's go. Huu upendo unanipa mawazo, upendo unaowavuta wengi karibu ukiwa nazo. Upendo wenye fitna na makwazo ni upendo na una chuki kabisa pasipo chanzo. Sisi sote tuna upendo wa Mungu, upendo wa agape, upendo ni wape ndugu. Na upendo sio fitna na majungu, na kupenda inahitaji upeo unaomudu. Kurap mimi nimeanza kitambo sana.
Umpendi mwenzio unapenda nini?
Lakini officially nilianza pale baada ya kakaangu mimi hapa alipofanya mziki wa kwanza, niliposikia nyimbo yake ya kwanza. Mwanzo nilikuwa naogopa kufanya mziki. Najua familia walikuwa wanapinga, hutaki kufanya mziki, mziki ni uuni na vitu kama hivyo. Kwa nilivyomuona kakaangu mara ya kwanza alipotoa mziki wake wa kwanza, nikaona kumbe kama kaka naye anafanya na mimi naweza nikafanya. Lakini nilikuwa nafanya kabla ya hapo, lakini nilikuwa nafanya kiuoga. Baada ya kuona kakaangu mimi hapa amefanya mziki mara ya kwanza, amepata hadi guts za kwenda kutoa audio, nikaona hata mimi naweza kufanya mziki, then ndo mimi nikaanza mziki, yani actually.
Umpendi mwenzio unapenda nini? Onyesha upendo ili kikija kilio, wazike mwili, wape maskini waliopigika sadaka nyingi juu ya upendo, turudia sisi kwa fadhili. Na upendo usokwisha manyanyaso ndo upendo wanaopewa wa chini wasio nacho, upendo kipofu, upendo usopendezwa kwa macho, upendo wa mwana kwa baba, shujaa mvuja jasho. Na upendo ndo kigezo cha mapenzi, na bila upendo tungetawaliwa na majonzi. Atembo amri kuu ya Mwenyezi na wapenda na kuwa sahau katu siwezi. Upendo so kuishi na chuki, furaha irudi, lazima upendo uwe free na budi. Kwa hii kamusi, upendo wenye haki urudi, nabii warudi waje waondoe huu upendo wa movie. Tunapenda
Kutoa rap kwanza, watu wanajua kwamba mimi nafanya acrobatics. I'm good at acrobatics, yani it's very clear kwamba mtaani kwangu mimi sijulikani kama rapper. Juzi juzi tu ndo wamekuja kujua baada ya kuniona kwenye Unitalent. Watu wakashangaa, ulikuwa unaimba wewe? Lakini watu wananijua mimi kama mtu ambaye anapiga sarakasi nini, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa jina naitwa Dennis Agustino Minja, ni mzaliwa wa Arusha na KELVIN SAUKA ni mtoto wa mamangu mdogo.
Nataka nikufanye queen mama lao, unapozi ukiitika, wana act drama zao, wako fake wanaigiza, yani cute baby face to figure ya Africa, you're the one. Zawadi pekee Mungu amenipa, you're the greatest, toto mwenye discipline sana.
Kwa wazazi wetu navyoona kitu wanachojali ni jinsi gani unapanga muda wako. Kwa sababu nakumbuka hata mimi mwanzo kuna kipindi nilijaribu kufanya kitu kama hicho, lakini kiukweli nikakuta career yangu ni tofauti kidogo. Nikajikuta nimeswitch mara moja badala ya kabla, yani baada ya miezi kama mwaka mmoja nikajikuta nimesha shift, nikaendelea na mambo yangu ya chuo, path ikawa tofauti kabisa, nikaachana na muziki. So kwa jinsi tulivyokuwa tumeona wazazi unavyo switch na unafanya vizuri kwenye pande ile walokuweka, kwa maana kiukweli priority ni masomo upande wetu.
Mimi kiujumla familia inanisapoti kabisa 100%. Nilivyokuja kuwapaga taarifa kuhusu Unitalent, nilitegemea kwamba reaction yao itakuwa mbona usomi wewe? Sasa hivi ungefaa labda unasoma, so concentrate kwenye vitu vingine tofauti na masomo. Lakini turns out kwamba nimemwambia mzee, nimemwambia mama, wakaniambia kwamba ni vizuri kufuata dream yako, kama wewe unaweza kufanya mziki, fanya mziki. So ikawa vile wamenipa courage.
Hebu tuambie scenario nzima ya wewe na Zefania kwenye first audition ilikuwaje?
The first time nafika pale nilikuwa sijapanga na Zefania kuhusu kupiga gitaa wala nini. Tulikutana na Zefania pale nje. Mimi nilikuwa na instrument wangu kwenye flash disk. Nilikuwa nao mfukoni, kwa nimekaa naye pale nikasikia anapiga gitaa, nikaona huyu jamaa anapiga gitaa vizuri hivi. Nikamwambia ese, tunaweza tukafanya kitu. Ndo pale pale akaniambia hebu sikiliza, unaweza ukaimbia kwenye hii? Badilisha. Unaweza ukaimbia kwenye hii. Tukapata moja pale tukaingia nayo. Ndo tukaimba the first song. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Mi kitu ambacho kilikuwa kiko kichwani kwangu wakati nakuja kwenye first audition ni kwamba naenda kupingana na watu ambao wanapendwa na watu wengi. Kwa sababu nilifika pale nje nikakuta watu wanaimba, watu wana sauti, nikasema naweza nikatoka kweli kwenye hii loophole. Lakini nikashangaa nimepita.
Nimemuona kama mshindi wa hii kitu, jamaa anaweza kuwa mshindi huyo.
Kwenye rap au?
Sio kwenye rap, in total display, like this guy is on a discipline, this guy is a combination. Huyu anaimba hapa na muziki ya yani kuna ujumbe.
Actually kwanza kwa vyovyote vile hata akishinda, kitu cha kwanza ni kuendelea kustick na masomo. Na akiendelea kustick na masomo, unajua nachoamini kwamba hela siku zote ni kitu kama shetani. Siku zote unaweza ukawa kwenye njia nzuri kabisa ya kufanya lingine likubwa mno, kwa maana kubwa zaidi alichokipa elimu alionayo ina kitu kikubwa zaidi na hichi alichokipata sasa hivi. Lakini kwa kutumia hii elimu ataendelea kuifuata hii, anaweza akakifanya hichi kitu kikawa kikubwa mara mbili alivyokipata au mara tano hata alivyokipata sasa hivi. So ni jinsi gani tu tutamsupport hapo katikati aendelee na masomo, hizi hela zisimchanganye hapo nyuma. Lakini kivingine mimi ningependa kwa sasa hivi invest, asizichukulie kama kuzifanyia biashara kwenye muziki au kitu chochote. Aweke kama fungu la investment mpaka atapomaliza chuo ndo akute labda imemachua kiasi fulani ambayo itaweza kumsupport sasa kwenye career yake wakati yuko off the school.
Oh my, ulianza na iPhone 6 ukaslay slay, sasa una brand new vids, una brand new life, una brand new gig. You'll never change life with a brand new shit. Hii ingefaa kuwa sisi we, ila njaa ikafanya lengo lisiwe, ukazifuata zilipo akupatie, kumbe kifungo pesa. Ebu please niachilie. Siwezi sema sijai kucheat sister, I did, baada kujua Dame Slang Diva, umaarufu mwingi wa kupost post Insta.
Mimi ni role model, kodi zangu zote naagiza. What?
Kusema kweli mimi nilikuwa nasikiliza miziki ya watu wengine na nina baadhi ya marappers ambao wanani inspire, ambao mmoja wapo ni kaka yangu mimi, anani inspire sana, lakini sijawahi kukaaga nikafikiria, je, nitawezaje kuflow kama mtu fulani? Hapana. Mimi ni kwamba unakuta nakaa nafikiria, je, ni kitu gani ambacho watu hawajakifanya? Je, ni flow gani ambayo sijawahi kuisikia? Afu then naandika mistari ambayo inaweza ikafit kwenye hiyo flow ambayo nataka niimbe. Hiyo ndo moja kati ya siri nilionayo mimi, kwamba natafuta kile kitu ambacho hakijatumika na watu, then nakitafutia mashairi ambayo yataingia kwenye hicho kitu ambacho nimekitafuta, then nakiimba. Sina dress code nikiwa mtaa, utakuwa special, weche zaidi yelewe sana na niko busy.
Hey. Whoa.
Maisha na maswali sio easy, vitu viko wazi, usingoje kuulizwa, jiulize.
Whoa.
Na ukishindwa hili life usiigize, you better be fast, nafasi huwa chache, jiongeze.
Go.
Nafanya mistari kichwa chanya, and when I'm doing music haimaanishi sina cha kufanya.
Ah, hey.
Wao wanafoka napobonga cha maana, ni bora kusota kuliko kufosi kufanana.
Hey. Muda unakwenda na muda, muda unakwenda na muda.
Muda unakwenda na muda tena, muda unakwenda na muda, muda unakwenda na muda.
Let's go. Muda unakwenda na muda, muda unakwenda na muda. Whoa.
Kaka wa KELVIN SAUKA alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na Unitalent.
Nachukua nafasi hii kuwashukuru Maroon Entertainment pamoja na TVE na kwa kuanzisha Unitalent. Naona ni platform nzuri kwa vijana na tunaomba muiendeleze. Mwenyezi Mungu awabariki.
Unitalent tukapata wasaa kidogo wa kwenda hewani na wazazi wa KELVIN SAUKA.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari?
Salama tu za huko.
Salama.
Mimi naitwa Gervas,
Ndio.
ni mtangazaji wa TVE pale kwenye kipindi cha UnitalentShow.
Ndio.
Nataka tufahamu tu kusikia machache kutoka kwako kama mama wa Kelvin,
Ndio.
ambapo tutabase sana kwenye mambo ya UnitalentShow. Yeah, labda kitu cha kwanza mama, tulikuwa tunapenda kufahamu kuhusiana na kipaji cha Kelvin.
Ndio.
Kipaji chake kimetoka wapi, ama wewe kama mama uligundua lini kama mwanao ana kipaji cha kuimba?
Mimi nimegundua tu alivyotuonyesha hizo show zake ambazo anazifanya.
Na wakati anaenda kushiriki mashindano
Ndio.
ulikuwa ukitazama show, si ndio? Ni ulikuwa unapata picha gani? Ulikuwa unamuona anaweza kufika hapa ambapo amefika, ama ulikuwa unahisi kwamba pengine anaweza akatoka muda wowote?
Sisi ni watu ambao tunamcha Mungu, tuliendelea kumwombea Tukijua Mungu ndio anaweza, siwezi kuweka ugumu wala urahisi, bali Mungu aliyemvusha kote huko, tunaamini ya kwamba hata hapo ataweza kumvusha.
Amen. Mungu atabariki. Sawa. Neno la mwisho kwa unaweza kuweza kulisema kwa Watanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi moja kwa moja kutokea Arusha, unawaambia nini Watanzania?
Ndio.
Watanzania wako tayari kusikia neno kutoka kwako kama mama kuhusiana na hawa vijana wetu na vipaji vyao, na ni wasomi hawa. Kama una ushauri wowote kwao ama ushauri kwa serikali ambayo imekabidhi wizara husika swala la sanaa, lolote ambalo unaweza kuzungumza.
Mimi kwa kweli sina mengi ya kuzungumza, ila sisi ni watu ambao bado narudia tena, sisi ni watu tunaomcha Mungu.
Ndio.
Tunaendelea kuomba kwa ajili yao na tunaendelea kuomba kwa ajili ya taifa na vijana wengine, na pale ambapo unapoona mtoto wako anafanya jambo, yatupasa kumtia moyo na kumsapoti na sio kumkatisha tamaa.
Amen mama, hii ni baraka tosha kwa kijana wako. Okay, that was all for today. Usikose kutazama Unitalent katika kipindi kijacho, kwani utaenda kuwafahamu vizuri majaji wa UnitalentShow.
UnitalentShow.